Kwa kuwa tunaondoka siku hiyo insha Allahu taala, maana yake ratiba yetu itakuwa imekomea hapo. Tukirudi huku sisi tutakuja sasa kujipanga kutoka kundi kwa ajili ya kwenda kufanya tawafu yetu ya nguzo, tawafu al-ifadha, kadhalika saa yake. Hapo tutakuwa tumekamilisha tahalluli kamilifu. Mtu kaja na mke wake hapa, anaona ngoja mimi nitawakal kwa Allah, pengine nitaweza kupata katoto hapa Maka, ruhusa. Hamna tabu. Mtu anaona bana, mimi pamoja na yote lakini tangu nimekuja nimeona kidogo kuna sehemu naweza nikaposa posa, hamna tabu. Au inakatalika Sheikh Muhammad, waendelee kuposa posa, hamna shida. Si tunafahamiana vizuri eh? Manake tumeshamaliza ibada pale, ushamaliza nguzo nne zote kamilifu, ibada yako imekwisha, umebakiza wajibu mmoja tu wa tawaful wada, ambao huo utaufanya baada ya kujua lini tarehe ngapi tunaondoka kwenda Madina na muda gani. Viongozi watajua kwa muda huu, maana yake nyakati fulani tokeni mwende mkafanye tawafu alwada, ambazo pia tutasimamiana. Hata kama mara nyingi tawafu alwada hatutaki kwenda kundi, tunapenda watu waende wawili wawili, watatu watatu, kwa sababu hii tawafu ya kuaga tukienda kundi tukimpoteza mtu ina maana hatutaondoka hapa mpaka tumpate. Sasa kama kumpata kwetu itakuwa ni baada ya masaa 24, tutarudi tena kwenda kufanya tawafu alwada nyingine. Kwa hiyo tunapenda waende watu namna walivyokuwa chumbani, ili wenyewe wataenda wameshikana mikono, wanamaliza wanarudi, wanarudi, wanarudi namna hiyo. Labda wale wachache watu wazima ambao wanahitaji msaada ndio viongozi wanawagawana, wanaenda nao pamoja. Tumemaliza yani masiku ya ibada yetu ya hija, alhamdulillah, kamilifu kabisa. Na baada ya hapo inabakia mchakato wa ziara ya kwenda Madinatu Almunawwara, lakini tunamuomba Allah tabaraka wa taala apokee hija zetu, apokee tawafu zetu, akubali sa'i zetu, akubali maombi yetu na atujibu maswali yetu. Muda wote nilikwambieni, hamjiombei ninyi wenyewe kwa nafsi zenu peke yake, waombeeni sana watoto wenu. Dunia tulionayo ni dunia ina vishawishi vikubwa sana vya upotofu wa maadili kwa kiasi kikubwa. Nchi yetu ya Tanzania tuna mtihani mkubwa sana sasa hivi. Lindi la ushoga na usagaji ni miongoni mwa maafa makubwa yanayoangamiza vijana wengi wa Kiislamu, mabinti kwa vijana wa kiume. Ukipata takwimu za ongezeko mfumuko wa matendo ya kishoga, mikoa ya Kiislamu imeathirika zaidi kuliko mikoa mingine. Na nikisema mikoa ya Kiislamu ni ile mikoa ambayo asili yake Waislamu wengi. Wanakuambia Tabora peke yake namba ya mashoga ni zaidi ya 3,000. Tabora peke yake namba ya mashoga ni zaidi ya 3,000. Ni vijana wa Kiislamu kina Abdul, sio wengine. Tuwaombee vijana wetu, Allah tabaraka wa taala awaongoze, awanusuru na kila upotovu. Ukimaliza kuombea vijana watoto wako, waombee ndugu zako wa karibu. Familia zimeparagana sana, imani za kishirikina kwenye familia zetu zimezidi mno. Hii dunia tuko nayo, ukikuta familia 10 za Kiislamu, familia 7 ndugu hawasemeshani, pengine 2 au 3 ndo zimesalimika. Tuombeane hidaya. Ukimaliza kuombea familia yako, ndugu, jamaa, marafiki, majirani zako, wafanyakazi wenzako, ukishawamaliza wote, rudi kwa rais wako, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hakika sisi tunatafakari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama ni Muislamu mwenzetu kwanza, lakini pili ndio kiongozi wetu. Akipatia alama inayobakia ni alama ya Muislamu. Tusiwe mabakhili wala wenye roho mbaya kwa kumwombea dua huyu mama. Allah amuwafikishe, awatendee wa Tanzania yenye kheri na wao, na amnusuru na kumwepusha na kutowatendea wa Tanzania yenye shari na wao. Amkinge na kila shari iliyo mbele yake, nyuma yake, kulia, kushoto, juu, chini. Kila mwenye nia mbaya na yeye Allah amweke mbali naye.
Wasaidizi wake watende kwa ile fikra alionayo yeye ya kuwasaidia Watanzania kutoka kwenye hali ngumu ya maisha kwenda kwenye hali nzuri. Tuiombee sana nchi yetu amani. Kwa amani tumetoka salama Tanzania, tumekuja hapa. Na sisi Allah ametuchagua kuishi Tanzania. Wewe umezaliwa unajikuta huko Tanzania. Mwingine anaona ajabu, asili ya mababu zake ni Yemen, India, Somalia, lakini ndio yuko Tanzania. Watoto yuko nao, hata ukiwauliza watoto hawajui mtu yeyote India, hawajui mtu yeyote Yemen, Arabuni, wanajua sisi wa Tanzania, wa Tanzania. Hii ni nchi ambayo sisi tuna haki ya kumwomba Allah azidi kuipa utulivu, azidi kuipa maelewano, tuishi kwa kuvumiliana, kila mmoja aabudu kwa namna ya anavyoamini akimheshimu mwenzake. Lakini wajibu wetu sisi kumwomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kubadili nyoyo za wote walio waovu ambao bado wako kwenye ukafiri Tanzania, na wao wawe Waislamu kama sisi inshallah, na wafe Waislamu. Waombeeni sana dua viongozi wenu, mashekhe ambao wanakusimamieni, viongozi wanaoratibu hizi safari. Mitihani mingi sana ipo, fitna nyingi sana zipo. Allah wawafikishe waifanye hii kazi kwa ikhlas, kwa kutafuta radhi za Allah, sio kinyume na hivi. Akiifanya hii kazi mtu kwa ajili ya dunia, utateseka mpaka utajuta, kwa nini mimi nimekuja na huyu. Tuombe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoyo za hawa watu zisibadilike, ziwe ni kutafuta radhi zake Allah mtukufu na si kinyume na hivyo. Tupendane sana, tuwe kitu kimoja. Nyinyi mnasoma yani, tuko taasisi tatu hapa, sio? Lakini sisi kitu kimoja. Sheikh Taha Suleiman Bane, mimi huyu ukiacha kuwa ni shekhe wangu lakini ni baba yangu. Nimesoma kwa Sheikh Taha Suleiman Bane takriban miaka 3, nachukua advanced diploma ya sharia ya Kiislamu. Miaka 3, ni miongoni mwa wanawazuoni nguli wa fani ya sharia ya Kiislamu katika nchi yetu ya Tanzania. Yuko I Travel, mimi niko Ibn Batuta Peace Travel, tuko pamoja tu. Sheikh Juma Kijepa kaka yangu, tuko pamoja yani. Sisi hatuna makando kando yani. Yaani hata nyinyi kanga hizi na hivi vitambulisho ni utambuzi tu. Lakini sema yule sio wetu, hakuna. Ukishaanza kuhisi tu kwamba yule sio wetu, maana yake kwenye ibada yenyewe wewe haupo. Kwenye hii ibada ya hija wewe mwenyewe haupo. Hakuna yule sio wetu, wote hawa ni wetu. Tuwe kitu kimoja, tushirikiane, tuoneane huruma. Hii ibada tutaipitisha katika namna rahisi na nyepesi mno. Na hija miongoni mwa faida zake ni kukusanya Waislamu, kuwaunganisha Waislamu, kuwarudisha Waislamu katika namna ambayo wamepita kwenye kufarakana, kuwa kitu kimoja. Tuyatumieni haya kwa ajili ya maslaha ya dunia yetu, kadhalika akhera yetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa ambao tunasikiliza nasaha njema na tunazifanyia kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunahimiza sana jamani, mmepata bahati ya kuwa karibu na kundi kubwa la mashekhe. Chochote unachotaka kukifanya, kama utakuwa na wasiwasi, uliza kabla hujafanya. Uliza kabla huja. Na kuuliza siku hizi bure jamani, hakuna kodi ya kuuliza, bure kabisa. Mashekhe mnao, wala upigi simu hapa. Shekhe, kuna 1 2 3, je, ni sahihi au sio sahihi? Kuliko kufanya baadaye unakuja kuuliza unaambiwa ulikosea. Tuanze kupapatua tena, tunakutoaje kwenye hili, tukutafutie fatwa nyepesi nyepesi ili mradi utoke salama. Hii tabu. Uliza mwanzo, uambiwe fanya hivi, fanya hivi, fanya vile, ili ibada yako iende katika namna sahihi. Mnajua kuna kipindi masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in waliwekewa utaratibu kwamba ili umuulize mtume lazima utangulize kwanza sadaka. Mnakumbuka hichi kipindi? Idha najaytumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa. Japo inasemekana walioifanyia kazi ni masahaba wachache, inawezekana mmoja tu Ali ibn Abi Talib, au kama ni zaidi ya hapo ni namba ndogo, lakini huu wakati ulipita. Qur'ani haiteremki tena, lakini usishangae ukaja utaratibu huko baadaye tena kwamba ukitaka kumuona Sheikh Taha kuna kwa mfano Hatujafikia huko. Kwa hiyo tutumie hii fursa vilivyo, tuwaulize mashekhe, tujifunze kutoka kwa mashekhe. Mtume aliulizwa sana na masahaba zake wakati wa hija hiyo, na sisi tunaamini ni fursa ya kujifunza kutoka kwa warithi wa Mtume alayhi salatu wassalam. Allah ataqabbal ibada zetu, aifanye hija hii kuwa ni hajjan mabrura wa dhanban maghfura wa sa'yan mashkura. Taqabbal Allahu minna wa minkum wa jazakumullahu khaira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Rashid Kakungu. Swali langu ni wakati wa kutekeleza hii ibada ya hija kwa siku 5, samahani natetemeka, unajua sina uzoefu bado.
Hiyo ni ishara kwamba una hofu ya Mwenyezi Mungu.
Wakati wa kutekeleza hizi ibada kwa muda wa siku 5, ni wakati gani unatakiwa tuwe na udhu na wakati gani unaweza ukawa udhu umekutoka?
Mashaallah.
Ibada zilizo, bismillahirrahmanirrahim. Ibada zilizo mbele yetu, kuna hiyo kutoka hapa kwenda Mina mwezi 8, kuna kutoka Mina kwenda Arafat mwezi 9, jioni yake au usiku wake tunaenda Muzdalifa au kama ilivyotajwa kwenye Qur'ani Mash'ar al-Haram. Baada ya hapo tunarudi tena Mina. Kuna matendo mengi hapo yanayohitaji tahara ni swala, yanayohitaji swala kama mwezi 10 utakuja kufanya tawafu. Ukiacha tawafu, ukiacha swala, swala lile la kuwepo Mina, tendo la kuwa upo Arafa, tendo la kuwa upo Muzdalifa, haya kuwa na udhu ni wewe tu uko katika hali ya ukamilifu, lakini yenyewe hayalazimishi kuwa na udhu. Unaweza ukakaa hata bila ya udhu na ikawa umekaa. Unaweza ukalala Muzdalifa bila ya udhu na inakubalika. Unaweza ukasimama Arafa bila ya udhu na inakubalika. Ila kwa kuwa unataka kuswali lazima uwe na udhu wakati unaswali. Ila unataka uwe katika hali ya ukamilifu, kwa sababu binadamu kadri anavyokuwa na udhu, sio tu katika mazingira ya hija, hata katika maisha ya kila siku, kadri mtu anavyokuwa yuko katika hali ya udhu na tahara, yuko katika hali nzuri sana. Bali inatajwa kuwa udhu ni moja ya silaha. Wataalamu wa ruqya wanatuambia ziko baadhi ya aina za sihiri. Tukisema sihiri inajulikana, hazipenyi, Allah anazizuia zikikuta mwili wenye tahara. Kwa hiyo tunasema utalazimika kuwa na tahara kila unapotaka kuswali na kila unapotaka kuzunguka Al-Kaaba. Lakini kupiga jamarati mawe hakuhitaji tahara, ukiwa nayo ni sawa, huna haina neno. Kukaa pale Mina hakuhitaji tahara, kulala Muzdalifa hakuhitaji tahara, kuwepo Arafa hakuhitaji tahara. Lakini kama nilivyoashiria, ukiwa na tahara mtu unakuwa uko katika mazingira mazuri mno. Kwa hivyo tunashauri hata kama hakuna ulazima wa tahara, ni vyema ukawa na tahara kwa faida yako binafsi.
Barakallahu fik.
Amin.
Naam, tunaendelea na kipindi cha maswali. Tunaendelea na kipindi cha maswali. Karibu mzee. Naam, simama hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni shekhe, nilikuwa nauliza kwa mfano katika harakati za kuelimia umra
Umra
ya, kabla hapa kwenda, maanake nataka kufahamu kwamba je, matendo aliyofanya wakati wa umra yalikuwa sahihi au kulikuwa na wajibati zingine ambazo pengine alikosea na akafanya.
au unataka kujua juu ya umra ulizokushafanya?
Na
Haya, bismillah.
ni kwamba kwa mfano mtu ameenda kuelimia katika mikati
Ambaye ni wapi kwa hapa?
Aisha, msikiti wa Aisha. Sasa hakujitambua kwamba ndani alikuwa na nguo ya ndani, kanuia, kaingia kwenye gari, yuko njiani, fikra inamjia, akavua mle mle kwenye gari, akaendelea na safari yake, akafika, akafanya tawafu, akafanya mambo yote.
Ila kasoro yake ni kwamba kutoka masjidi mpaka hapa kidogo alikuwa ana kaptura ndani.
Sasa katika kuja kupitia Wajibati zile, kaona kwamba mtu kama ukivaa ukishairimia ukiwa una nguo yote iliyoshonwa anawajibika afanye fidia. Akaona kwamba katika mojawapo kufunga, akafunga hizo siku tatu, amefunga.
Amefunga.
Je, alilazimika huyu mtu? Pengine baada ile alisahau, alikuwa hayupo katika mawazo yale au na akaenda kwa shaka yake akaenda akafunga.
Barakallahu fik.
Kwanza hakupaswa kufunga kwa kukisia tu, sababu huu si wakati wa kukisia kweli. Ukweli ni kwamba ukifanya ibada kwa kukisia, hata ukipatia, sheria inaweka X. Nakumbuka Al-Allama Sheikh Hassan bin Amir Shirazi, Allah mrehemu, alipokuwa anasisitiza elimu, alisema mtu hata kama ataswali akatia udhu vizuri, akasoma vizuri kama imamu wa jana, akarukui vizuri mpaka mwisho wa swala. Baada ya kumaliza tukamuuliza, hivyo ile kusimama ndio nini? Ah, naonaga watu. Ile qiraa ndio nini? Ah, kwani wewe hujasikia? Ikawa tu alikuwa amekopi kopi matendo ya watu. Anasema Sheikh Hassan bin Amir Shirazi, hiyo swala ni batil na hapati thawabu hata moja. Kilichopungua nini hapo? Alikuwa amefanya bila ya ilmu. Bali hata kalima ile ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, mtu akitamka, tukimuuliza ndio nini, kwani la ilaha illallah, si ndio wanavyosema watu, hajui maana yake wala miko yake, pia hiyo kalima inakuwa haina maana kwake. Ndio maana Allah akataka kabla kuitamka uwe una ilmu, akasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Sasa ndugu yangu anasema yeye alivyoona ana kaptura ndani akaivua haraka iwezekanavyo, na baadaye akasema labda bora afunge. Kwa kweli ulikuwa hupaswi kufanya hivyo, hasa katika mazingira ambayo yapo sasa hivi, una viongozi, una mashekhe, lakini ndio afallahu amma salafa. Na shekhe hapa amehimiza afwa, na ninaamini hata dini itaifanyia kazi hiyo aya. Kwa kuwa ulikumbuka mapema sana na ukavua na unadai ulisahau, inshallah Allah atakusamehi na umra yako ni sahihi, na hiyo sadaka yako ya siku tatu ulizofunga ni sadaka, lakini kwa kweli hukupaswa kufunga. Madamu ulisahau kwa bahati mbaya ukaitoa, ilikuwa inatosha. Sheria ilikuwa haikung'ang'anii ufunge. Umejiadhibu kwa makosa yako ya kutouliza wanaojua.
Kuna maswali kutoka kwa kina mama, anauliza mmoja katika wanamama, tunapokuwa tunachanganya swala au tunakusanya swala ya dhuhuri na swala ya alasiri, suna za baadia na kablia tunaziswali vipi?
Swali lake zuri, anasema tunapochanganya au kukusanya. Hii kuchanganya haipo, kukusanya ndio lugha sahihi. Tunachofanya pale sio kuchanganya, bali ni kukusanya. Sasa katika mazingira yale cha sunna huwa hakipo. Tukisha hapa unamaliza hii, unakimu, una swali nyingine. Na hiyo ni kwa mujibu alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa pale na katika mazingira yale. Na sehemu kubwa ya ibada zetu hizi unaweza ukaona ilinoga pale tungeweka na kitu fulani, lakini mwaka wa hija ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo ilitangazwa mwaka huu Mtume ataenda na kadha, ilipata shaabia, yani kundi kubwa la watu waliofuatana naye. Sasa ukisoma ile hadithi ndefu ya hija katika Sahih Muslim, hadithi ya Jabir bin Abdullah, ilikuwa watu wanadondoa kila nukta. Sasa utakuta wengine kina ving'ang'anizi, hata baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine walikuwa wanaenda hija kivyao vyao, sehemu ambayo pengine Mtume alichapuka hata kwenda kujisaidia. Yeye hivi sasa wala hana nia ya kujisaidia. Wako masahaba alionekana amechapuka mahala, amekaa kidogo, ameinuka. Alipoulizwa alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka ule wa hija yake hapa alichapuka kidogo akaenda kujisaidia, na mimi nataka sunna angalau ile ya kuchapuka. Sasa kwa namna alivyofanya Mtume Mwenyezi Mungu ilikuwa Hapaingii kati ya swala zinazoswaliwa kwa sura hiyo ya kukusanya, huwa hapaingii kati sunna. Swala ya sunna pale inakuwa haipo.
Mama mwingine anauliza swali, kama uko Swafa na Marwa na unataka kuswali na umetokwa na udhu, unaweza kutayamamu kufuatana na msongamano uliopo?
Huwezi. Ukitokwa na udhu unataka uswali, kwa sababu kutayamam si ukatafute mchanga, mazingira yale maji yapo, mazingira yale ya Safa na Marwa yapo, huwezi tu kwenda kujisaidia na ukastanji, lakini kwa uwezo wa kutia udhu inawezekana kabisa. Mazingira yale yale yamo maeneo maji mle, anaweza mtu akatawadha au akatia udhu kisha akaswali. Swala la kuwa atayamam inamaanisha maji hayapo. Jibu kwamba maji yapo. Ama kama ingekuwa na maji hayapo, naam, angekuwa na ruhusa ya kutayamam kisha akasali kisha akaendelea na Safa na Marwa yake kama itakuwa bado ilikuwa haijakamilika. Na hivyo hivyo ndivyo inavyokuwa hata kwenye tawafu. Ikiwa mtu anafanya tawafu kabla hajakamilisha mizunguko yake 7 na akatokwa na udhu ukatoweka, hapaswi kuendelea, ajitoe katika mzunguko akatie udhu kisha arudi aungie kipande kile pale alipoishia. Sasa anachotakiwa ule mzunguko wake aangalie, kwa mfano eneo hili ndipo mimi nilipoteza udhu, natoka. Nikishatia udhu huko kama saa ile ile, baada ya robo saa, baada ya nusu saa, inawezekana baada ya saa, naruhusiwa bado kwa udhuru huo kurudi. Ima naweza kulenga hapa nilipoishia nikaenda na mzunguko. Kama sina uhakika, bora nirudi nyuma kidogo, niungie, nikamilishe mzunguko wangu, kama ulikuwa watatu, wa nne, wa tano, wa sita. Kwa hivyo tunasema huwezi ukatayamam kwa sababu eti uko Safa na Marwa, ila unaruhusiwa kutayamam kama umekosa maji. Na kwa kuwa maji yapo, toka katika hiyo hali ya kwenda Safa na Marwa, tia udhu ili uswali, kwa sababu Safa na Marwa hailazimishi udhu. Kama kutenguka udhu ndiko kuna kufanya utafute kutia, yani kule kwenda sai ndiko kuna kufanya utafute udhu, sio lazima. Lakini kwa kuwa sala ni lazima uwe na udhu, nenda katawadhe. Maji yapo, kama hakuna pale yako eneo jingine. Tayammum shida zake ni kwamba kuwe hakuna maji au afya ya mwili hairuhusu kutumia maji. Kule inasema falam tajidu ma'an fatayammamu, ikiwa hamkupata maji tayammamni. Na katika mazingira yale ya Safa na Marwa na mengineyo maji yapo. Kwa hivyo mamangu, huruhusiwi kutayamam, bali mbele yako fursa ni kutia udhu. Tia udhu, swali, kisha utaendelea na Safa na Marwa kama haijakamilika. Angalizo ni kwamba ilipotaja swala, tunapomaliza mizunguko ya tawafu kuna sunna ya rakaa mbili za baada ya tawafu. Nadhani tumeziswali hizi, na visomo elekezo ni Surat al-Fatiha na Qul ya ayyuhal kafiruna kwenye rakaa ya kwanza. Rakaa ya pili ni Surat al-Fatiha na Qul huwallahu ahad. Sasa utakuta mara nyingi huku Marwa tunakomalizia, watu wakimaliza wana tabia ya kuswali pia, wanafananisha kama walivyoswali baada ya kumaliza tawafu, na pia wanafanya hivyo huku. Lakini wanavyoni wametanabahisha, akiwemo Imamu Nawawi rahimahullahu taala, anasema ili kile unachokiona cha baadhi ya wanaswali watu, kasema neno lina udhi kidogo, lakini tunachukua ile aliyotuhusia ndugu yangu hapa. Kasema ile ni athari za wajinga wa pale Makka, hakuna kuswali rakaa mbili baada ya kumaliza Safa na Marwa. Kwa hivyo ukiona watu wanaswali hao wamekosea kujua dini yao. Kosa la pili, wengine wanaifanya Safa na Marwa Yani kama vile kutufu, mtu anatoka Safa anaenda hivi, akirudi tena huku anahesabu moja. Wakati kuna watu walituambia mesha hii ya 13 nitamaliza sasa hivi. Tulikutana nao njiani, hii ya 13 nitamaliza sasa hivi bwana. Je, tangulieni. Bwana ondoka, ushamaliza. Na change juu. Ile kwa kweli ukitoka Safa kwenda Marwa ni moja. Ukitoka Marwa kwenda Safa hii ni ya pili. Ukitoka hivyo hivyo utamalizia kule Marwa. Ilikuwa hii ni ziada tu baadaye. Kwa hiyo anasema nitamaliza sasa hivi ya 13. La, kajitesa kikweli kweli.
Swali jingine la mama yetu anasema, je, mwanamke anapokuwa katika ada yake ya mwezi kipindi cha tawafu ifadha itakuwaje? Na tawafu ifadha ni moja ya nguzo ya hija.
Nimemwelewa. Okay. Swali la mama ni zuri. Ukweli ulivyo ni kweli, tawafu ifadha ni nguzo na ni lazima, haina suluhu nyingine. Lazima aitekeleze. Sasa ndio maana nakumbuka wakati tukiwa Tanzania tulisema wale mama zetu, wale dada zetu ambao, hii ndio maana inaitwa ada shaharia, ni ada ya shaharia na wala sio ugonjwa, ni kitu ambacho Allah amekiweka kwa mabinti wa Adam, kinaashiria uzuri na uzima wa afya zao. Tuliambiwa wale mazingira hayo kwanza wanajijua, tarehe ya kuondoka inajulikana, ya kuja huku na ya kurudi pia inajulikana. Kila mtu wa aina hii anajua tarehe kama hizi mimi niko katika hali gani. Tuliwaambia wawasiliane na madaktari wetu ili wawafanyie namna ya kufanya, kwa sababu ikitokea hivyo na ikawa tarehe ya sisi kuondoka ishafika, sisi kama taasisi mbalimbali kwa nidhamu za nchi hatuna mamlaka ya kukutetea ili uendelee kubaki, utalazimika uondoke tu. Hata tukiwaambia hajafanya tawafu ifadha, mama wa aina hii alipaswa awaone madaktari wamsaidie ili hilo jambo lisimkwaze wakati wa kuondoka. Lakini likimtokea kweli, lazima atafute namna ya kubaki ili aweze kutimiza hiyo tawaful ifadha. Sasa kweli inawezekana kutetewa akabaki, hiyo anaijua ndugu yangu Kabama na Sheikh Muhammadani na Muhammadaini, wanajua kama upo uchochoro wa kumtetea, lakini sisi tulisema kule kwa sababu fatwa zipo hii katika hija na Ramadhani, kama daktari atathibitisha kwamba wanaweza kukupa kitu cha kuzuia hiyo hali isikufume wakati huo, na ikaonekana kiafya hudhuriki au hudhuriki sana, ni inajuzu kufanya hivyo ili mradi usije ukakwazika, kwa sababu ikikukuta pale kweli, ama ikikukuta katika tawaful wadai, naam, ni katika watu waliosamehewa. Tawaful wadai ni wajibu, lakini imesameheka kwa kina mama walio katika ada ya kila mwezi, au ikitokea ikisadifu wamejifungua wana ile damu ya kuzaa. Nadhani hayo ndio maelezo. Sasa wajibu, mnayo suluhu ya kuiomba serikali ili huyu mama abaki kidogo, angalau watajua namna ya kumlisha na kumvika, tukamsubiri Madina kule, sababu tunao muda.
Maswali hapa na ya kufanya kawaida hata ishatokea mwaka jana, kuna mama tulienda naye Madina, kwa kulikuwa kuna muda mrefu tukabakie naye hapa, alafu baada ya tawafu tukaenda naye Madina.
Kwa hiyo mlimsaidia au mlikuwa nao muda?
Tulipata barua maalumu kutoka katika Wizara ya Hija na maktaba kule, wakatuweka
Bado kipata kipaza sauti muulize.
Yani ni jambo linalowezekana, akipata mkasa huo mna namna ya kumtetea.
nalowezekana ya kumtetea.
Alhamdulillah,
Hapa kuna swali lakini inaonekana lishaulizwa, lakini swali moja tu anauliza sehemu za kutia udhu kule Muzdalifa. Zipo nyingi tu mama, zipo nyingi za kumwaga, ila tunajitahidi wakati tukiwa kule Muzdalifa kukaa karibu na vyoo, kwa sababu ile watu.
zipo nyingi mno.
Kuna mwaka jana kuna mzee wetu mmoja tulimwambia vyoo vile pale, basi yeye aliona vile vyoo vya ghorofa akaona ngoja aende kule vile vyoo vya ghorofa. Alitusumbua sana kwa sababu ataka kwenda kuangalia vikoje. Sasa hivi
Safari ya hija ukiwa mjanja sana lazima usumbue watu, ni kanuni.
Ukiwa mpole Unajua wale watu wa pwani wavuvi wanajua kuna aina fulani ya nyavu wanaita jarife. Zile hutegwa mbali, unatoka na boti unaweza maji mengi. Sasa zile wanasema ukikuta inayumba hivi ujanja utulie. Ikikunasa eneo lolote utulie, kama una mvuvi mwenzio bana imeshanasa mguuni. Kadri unafanya hivi inakunasa pengine. Unaweza kujikuta umeviringwa wote. Sasa na hapo ukiharibikiwa kidogo, ukijitia mjanja, lazima utatengeneza tatizo jingine. Sasa wewe unakwenda vyoo kujisaidia, kusaidia tu, umejisaidia juu chini, sawa sawa tu, kinyesi ni kinyesi. Sasa unafuata wapi? Mwele mkuta mtu mmoja kwenye vyoo pale, takadamsha chooni hakuna ushiriki bwana, nenda ukajisaidie bwana. Tunachofanya huko chote ni hali moja, uwe sahaba uwe nani, wanajisaidia tu. Sasa wewe nenda, asikutoke hapa nikawa nimebeba dhima mimi. Nikampisha.
Naam, nadhani kutokana na muda umeenda, tunawashukuru
Kuna swali moja hapa nimetumiwa.
Liko swali limetumwa hapa
Baada ya salamu anasema ukitumia dawa ya mswaki mfano Colgate na ina harufu inaswihi, na kujipaka Vicks au kumumucha dawa za kifua pia zina harufu fulani, nataka kujua hukumu yake.
baada ya kuhirimia, sio?
Ehe.
Kwanza madaktari wapo, kwanza ni dawa ya mswaki.
Ndo alivyoandika mswaki hapa.
Oh, anyway, watasahihisha wenyewe lugha yao. Ukweli ulivyo, kama umekusudia manukato au tunajua kabisa ziko dawa zina manukato hasa ya kudumu na ziko nyingine hazina zaidi ya kusaidia kusafisha ule ukoko wa chakula, ukakusudia utumie ule wenye harufu ili unukie, kwa kweli sheria itakunasa kwamba unakusudia hayo manukato. Lakini kama ndio ilivyotengenezwa, hatukwambii bora ukae hivyo hivyo unanuka michuzi tu saa zote, unaweza ukaendelea kutumia hiyo dawa na sheria haitakutia hatiani. Ama kwenye nini ile
Vicks na dawa ya kumumucha.
Vicks, kwa maana dawa,
Vicks zinanuka ile.
Vicks zile kina kiharufu fulani hivi.
kwa kweli ndio dawa anaumwa au anapaka ili ang'ae.
Anaumwa.
Kama daktari hana dawa nyingine, wallahi wanasema ikiwa ndio dawa yenyewe ina tabia hiyo, sheria itamsamehe kwa sababu hatumwambii bora udhurike, lakini pasinukie. Ama ikiwa kweli ni manukato hasa, kuna fatwa nyingine ya ahlul ilmu wanasema tutamruhusu atumie, lakini atoe fidia. Kama yule sahaba ambaye alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameletwa pale, alikuwa na nywele nyingi na chawa wamemwandama wengi, amefikishwa pale kwa Mtume, wanadondoka kwa wingi wao. Mtume Mwenyezi Mungu akashtuka, ambia wallahi ma kuntu ura, sikuwa nikijua kabisa anna alwaj'a balagha bika ma ara, maumivu yamekufikia hatua hiyo, una chawa wengi kiasi hicho na manywele mengi. Akamwambia unaweza kufanya kitu fulani, unaweza kufanya kitu fulani. Alimwelekeza vitu mbadala vya kufanya, akamwambia nitabidi unyoe nywele tu ili watoke hao na utoe hiyo fidia ndogo. Kwa hiyo kama itakuwa hiyo nani Vicks kweli ina manukato kiasi cha kuituhumu kama perfume, na wewe ukaonekana ndio lazima uitumie, itumie, lakini utakabiliwa na hiyo fidia. La, ni manukato ya kawaida, kwa sababu kila kitu kina harufu, hata maji yana harufu yake. Ikiwa mjaradi wa kunukia tu, lakini sio kwa maana hiyo kali, itakuwa ni kitu cha kawaida.